Lakini jambo lingine ni kwamba familia ya mzee Hilali Mwantini, familia ya mzee Hilali Mwantini wametoa wakfu wa sadaqatul jaria kwa marehemu mzee wao mzee Hilali Mwantini
Pamoja na mama yao.
Pamoja na mama yao kwa kununua seti ya vyombo vipaza sauti vyenye amplifier moja, spika sita na maiki tatu, stabilizer na vitu vya kupulizia vumbi kwenye vyombo vya umeme, na spika zipo hapo nje na amplifier tunayo hapa na viandamizi vyake, na moja ya maiki zilizotumika ni pamoja na hizi ni maiki mpya waliotoa watu hawa. Kwa hiyo inshallah, baada ya yote tutafanya dua kwa ajili ya kumwombea Mzee Hilali Mwantini na mkewe huko walipo, Mwenyezi Mungu awarahisishie maisha ya huko barzakh. Katika kutoa vipaza sauti, mmoja ya faida anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba muadhini yoyote anayetoa adhana hapa duniani, muda wa swala unapofika akasimama na kutoa adhana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa thawabu muadhini kutokana na idadi ya vitu vyote vilivyomo ndani ya umbali wa upeo wa nini wa sauti yake, miti, ndege, wadudu, binadamu, kila kilicho hai na vitu yabisi, kwa sauti ya adhana muadhini analipwa thawabu hizo. Sasa ikiwa kama mtu ataadhini hapa bila kutumia maiki na spika, sauti ikafika Kambarage na eneo yote kwa mzunguko, analipwa kwa idadi ya vilivyopo na ilivyosikia. Je, baada ya sauti hii kupaza zaidi inakuwaje? Ina maana aliyotoa vipaza sauti hivi, yeye pamoja na mwadhini wanapata thawabu kwa idadi ya vitu vyote kusikia sauti hiyo. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa, na wewe ukitaka kuwekeza Mwenyezi Mungu, jitahidi kufanya hilo, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika mambo yako. Sasa nimemaliza,